Praise God.
Mungu atukuzwe.
Praise the Lord.
Bwana atukuzwe.
Okay, it's time for testimonies.
Ni wakati wa ushuhuda.
But before we go any further, shall we pray?
Kabla hatujaenda mbali, basi tuweze kuomba.
Well, dear Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa wetu,
thank you for such a time as this.
tunakushukuru kwa kipindi kama hiki.
Thank you for the testimonies that are given of your people.
Tunakushukuru kwa shuhuda ambazo unatupatia kwa ajili ya watu wako.
Thank you for the evidences that you are there and you are walking.
Tunakushukuru kwa shahidi zinazotuonyesha kwamba bado uko pale ukituzungukia.
Thank you for such a time as this.
Tunakushukuru kwa muda kama huu.
And we pray that this testimony,
Tunakuomba kupitia kwamba ushuhuda huu,
that it may be a blessing to somebody,
kwamba uweze kuwa baraka kwa mtu fulani,
that it may be an encouragement to us.
kwamba uweze kututia moyo.
That's how we pray in the name of Jesus.
Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Still, I don't understand the formalities that goes with answered prayers.
Bado sijaelewa mtindo ambao unaendana na maombi ambayo yamejibiwa.
That there are certain formalities that we follow when we pray.
Kuna taratibu fulani ambazo zinafuatwa wakati tunaomba.
Sometimes we are told to kneel down for prayers.
Kuna nyakati nyingine tunaambiwa tupige magoti kwa ajili ya maombi.
Sometimes to stand still and pray.
Wakati mwingine kusimama wakati wa maombi.
Sometimes to stretch out our hands.
Wakati mwingine kunyoosha mikono yetu.
Sometimes to put them together.
Wakati mwingine tunaiweka pamoja.
But sometimes to pray in our rooms
Lakini wakati mwingine kuomba katika vyumba vyetu tunapokuwa wenyewe.
when we are alone. But sometimes to pray amidst the people.
Lakini wakati mwingine kuomba katikati ya watu.
Sometimes to pray while seated, sometimes while standing.
Wakati mwingine kuomba tukiwa tumekaa na wakati mwingine tumesimama.
Sometimes we even go far
Wakati mwingine tunaenda mbali.
that to pray when we are hungry.
Tuombe wakati tuna njaa.
And we call it sometimes fasting.
Wakati mwingine tunaomba tunaita kwamba ni mfungo.
Why all these formalities that go with prayers?
Kwa nini yote taratibu zote zinazoendana na maombi?
But today I'm going to give you my testimony
Lakini leo naenda kuwapatia ushuhuda wangu
based on another form of praying.
ikihusiana na namna fulani ya kuomba.
This was going up onto the mountain to pray.
Ilikuwa ni kwenda katika mlima kwa ajili ya kuomba.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
How many have had an experience of going up onto the mountain just for prayers?
Ni wangapi wamekuwa na uzoefu wa kuona watu wanaenda mlimani kwa ajili ya maombi ya kufunga?
Yes, and you see, it works.
Na unajua Mungu anatenda.
And it works definitely.
Mungu huwa anatenda.
Now, we may not understand these formalities,
Hatuwezi kuelewa kawaida hizi,
but we follow them.
lakini tunazifuatilia.
And our prayers are answered.
Na maombi yetu yanajibiwa.
And we stand just like I do to testify.
Na tunasimama kama ambavyo ninafanya, nimesimama kushuhudia.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
I do remember we used to go up on mountain for prayers
Nakumbuka tulikuwa tukienda katika mlima kwa ajili ya maombi.
every time near major examinations.
Wakati ule ambao ni mitihani ya mwisho imefika.
Whenever we neared major examinations,
Tulipokuwa tukikaribia ile mitihani yetu ya mwisho,
the last Saturday or Sunday,
Sabato ya mwisho au Jumapili ya mwisho,
we will climb onto the mountain to fast and pray.
tulikuwa tukienda katika mlima kwa ajili ya kufunga na kuomba.
And now it was, I do remember, so normally when we are near primary school leaving examination,
Tunapokuwa tumemaliza mitihani hiyo ya darasa,
when we are near primary school leaving examination,
tunapokaribia ile mitihani ya kumaliza mihula,
when we are near Form 2 national assessment,
tunapokaribia mitihani ya form 2 ile ya taifa,
and when we are nearing the certificate of secondary education examination,
tunapokaribia mitihani ya kumaliza ile elimu ya sekondari,
but even when we are near advanced secondary school examination.
tunapokaribia ile mitihani ya advance
We go up onto the mountain to pray.
Tunaenda mlimani kwa ajili ya maombi,
We fast and pray.
tunafunga na kuomba.
And it is at this time,
Na ni kipindi hiki
even that guy who does not attend church
hata yule mtu ambaye huwa hahudhurii kanisani
or prayer periods at his school,
au vipindi vya maombi shuleni,
or he sleeps all the time, it is a devotion time.
na wakati mwingine huwa analala wakati wa vipindi vya ibada.
At this time, he becomes so active,
Na katika kipindi hiki huwa anakuwa makini sana,
and you will find all of us there crying to God,
na utatukuta wote tukiwa hapo tukimlilia Mungu,
praying that he may assist us in our coming exams.
tukiomba kwamba Mungu atusaidie katika mitihani yetu inayokuja.
Now I want to bring this experience to you, especially because we have standard 7 pupils who are near.
Nahitaji kuwapatia ushuhuda huu kwa sababu pia hata tuna darasa la saba wanaokaribia mitihani yao ya mwisho.
Now, when we were Form 2,
Tulipokuwa kidato cha pili,
we went for the same, and it would be a whole day thing.
tulienda kwa ajili ya maombi na ilikuwa ni ya siku nzima.
So we went to the mountain to pray,
Tukaenda mlimani kuomba na tulikuwa tumefunga,
and we were fasting. But then it was rainy season.
na kilikuwa ni kipindi cha mvua.
When we arrived at the prayer place,
Tulivyofika katika eneo la maombi,
we prayed God to still the rain until conclusion of our program.
tulimuomba Mungu azuie tu mvua mpaka tumalize maombi yetu.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
Most of us had no umbrellas,
Wengi wetu hawakuwa na miamvuli,
no rain jackets,
hawakuwa hata na makoti yale ya kujikinga mvua, hata hawakuwa na magambuti,
no rain boots. But even with the gadgets, they could not be as a defense against the rain, especially at that place.
hata na yale masweta yao waliokuwa nayo hayakuweza kuwasaidia kipindi hicho cha mvua.
When we were at the mid of the day,
Tulipokuwa katikati ya siku,
there was cloud all over,
kulikuwa na mawingu kila mahali,
very thick cloud and dark.
mawingu makubwa sana tena meusi.
And it was apparent that an extreme rain was underway.
Na pia ilikuwa ni kwamba mvua kubwa ilikuwa iko na karibia kuanza kunyesha.
In a moment, it began raining toward where we were.
Baada ya muda mfupi mvua ikaanza kunyesha kuelekea tulipokuwa tupo,
And it was with a very strong wind.
na ilikuwa na upepo mkali sana.
Now, in the moment it began raining where we were,
Wakati mvua ilipokuwa inanyesha karibu na pale tulipokuwa,
houses were very far away from the mountain.
nyumba zilikuwa mbali sana kutoka mlimani pale,
The mountain has no caves.
na mlima hauna hata mapango,
And those trees could not hide us from the rain.
na hata miti haiwezi kutuzuia dhidi ya ile mvua.
So we were divided.
Tuligawanyika.
There were some who said, no, let's run toward the houses.
Kuna wenzetu waliosema hebu ngoja tukimbie katika nyumba zile kujikinga.
But there were some who said, no, we cannot run. We had prayed.
Kuna wengine waliosema hatuwezi kwenda, hatuwezi kukimbia.
We had prayed that God should still the rain
Tulishaomba kwamba Mungu azuie mvua kidogo
until the conclusion of our program.
mpaka pale ambapo tutamaliza programu yetu.
The leaders were divided too.
Hata viongozi wetu pia walikuwa wamegawanyika.
So a half of us started running toward the houses.
Kwa nusu yetu wakakimbia kuelekea katika ile miji,
And when they were a little way away,
na walipotoka tu punde
the rain caught them.
mvua ikawakamata.
And it rained heavily on them.
Na mvua iliwanyeshea kikweli kweli.
But what happened to us who remained there?
Lakini kilitokea nini wale ambao tulioko tumebaki?
The rain came,
Mvua ilikuja,
and when it came near us, it surrounded us.
ilipotukaribia ikatuzunguka.
Hallelujah.
Haleluya.
It surrounded us and we were left at the middle.
Ikatuzunguka na tulikuwa tuliachwa katikati.
No rain where we were,
Hakukuwa na mvua pale tulipokuwa,
but all around us was rainfall.
lakini maeneo yaliyokuwa yanatuzunguka yalikuwa yamelowana kwa ajili ya mvua.
Can you imagine?
Unaweza kufikiri
Songs of joy.
nyimbo za furaha,
We sang songs of joy.
tuliimba nyimbo za furaha,
But when our friends, because we were seeing them on top of mountain, we were seeing them running,
Kwa kuwa tulikuwa tukiwaona marafiki zetu chini mlimani wakiwa wanakimbia,
others slipping on the mud and falling.
wengine walikuwa wamelala wakiteleza katika matope na kuanguka.
As soon as the first person reached the nearby house,
Na mtu mmoja tu alivyokaribia kuingia katika moja ya nyumba zilizokuwa pale, mvua ikaisha.
the rain stopped. Praise God.
Mungu atukuzwe.
So you can see it's like the nature was dancing.
Unaweza kuona jinsi ambavyo asili ilikuwa ikicheza hapo.
But we understood vividly that God was with us
Na tulielewa kabisa kikweli kweli kabisa ya kwamba Mungu alikuwa pamoja nasi
and that our prayers were reaching heaven.
na kwamba maombi yetu alikuwa akifika mbinguni.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
I want this one to be an encouragement to you,
Napenda hili liweze kuwa ni jambo la kuwatia moyo.
that if you may pray and the heaven may seem like quiet
Unaweza kuomba na mbingu zinaweza kuonekana kuwa ziko kimya
and challenges are coming your way,
na changamoto zinakuja mbele yako, lakini usikate tamaa.
but do not give up. It's better to continue praying.
Ni vizuri ukiendelea kuomba.
Do not stop your prayers because storms are coming your way.
Usiache maombi yako kwa sababu dhoruba inakuja mbele yako.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
May we pray.
Tuombe.
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa mbinguni,
when we grow weak,
tunapokuwa tuko dhaifu,
when we are discouraged,
tunapokuwa tumekatishwa tamaa,
when we pray and it seems like heaven is quiet,
tunapokuwa tukiomba na mbingu zinaonekana kuwa kimya,
please give us a conviction in our heart.
Mungu tupatie moyo wa kusubiri.
Give us convictions in our heart
Tupe moyo wenye msukumo chanya
that you are hearing our prayers.
kwamba unasikia maombi yetu.
This is how we pray in the mighty name of Jesus.
Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.